Kwa hiyo wale mataifa makubwa yanakuja pale Israeli kwa mambo mangapi? Mawili. La kwanza, kama haijatimia ujumla wa nyakati wa kanisa kunyakuliwa, wanakuja kulinda Israeli isije ikaharibiwa na mataifa mengine. Hivi kwa kuwa wao ndio tarehe ya dunia, wasiharibiwe. Kwa hiyo watalindwa na kila mtu duniani na kila kifaa kitawalinda, maana wao ndio tarehe ya dunia. Wangapi wanaelewa? Nipungie kama unaelewa. Kama uelewi usipunge. Watu hawaelewi. Narudia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi, vita vilivyozuka pale, kama maana hatujui kama ndio vyenyewe. Sikia, saa yote tunanyakuliwa. Kama ndio, kama ndio, mbona useme kama ndio, kama ndio, saa yoyote tunafanyaje? Kwa sababu kanisa halitaingia huko. Okay? Hiyo miaka 7, miaka 3.5 ndio itafanyika utaratibu wa huyu mpinga Kristo kutawala dunia. Huyo mpinga Kristo kutawala dunia, hatatawala Marekani, hatatawala kule Urusi, hatatawala huko Afrika, hatatawala pale Israeli. Tunaelewana? Atakaa pale. Ndio maana Marekani wanatoka Marekani wanakuja pale kulinda mambo mangapi? Jambo la kwanza, wasiharibiwe kama sio wakati. Jambo la pili, kuwasimamisha Israeli hata amesimama mtawala wa dunia. Huyu anaitwa nani? Mpinga Kristo. Akija, watakapomuona watasema, hey, huyu ndiye Masihi. Watampokea, atatawala kutoka pale, atapewa nguvu na kuzimu, atatawala dunia kwa nukta moja. Kutoka pale mataifa yote yatamsikiliza. Hautauza wala hautanunua. Atakuja na kofia hizi. Kofia ngapi?
Mbili.
Ya kiroho na ya kimwili. Ndio maana maroho yatatoka ndani yake. Atatawala dunia. Hutauza, hutanunua. Kwa hiyo wale wa Marekani wanaokuja pale, Uingereza, si na NATO na kila kitu, wanakuja kulinda hayo mambo mangapi? Mawili. Sasa kama hivi vita ndio vyenyewe, kanisa tujiandae. Saa yoyote, hata saa hii tuliko hapa, tuweze kunyakuliwa. Tuko pamoja? Maana yake nimemsikia Urusi anakuja, na nyie mnajua kuna wafalme wa maeneo mangapi? Manne: wa kaskazini, wa kusini, wa mashariki na magharibi. Wa kusini ni Afrika. Ndio maana hizi barabara zinajengwa jamani. Na mimi nawapa ndogo ndogo za kishua. Ikiwa umeachwa, nenda pale bypass pale chini pale karibu na Kiswahili kwa chini. Kakae pale kwenye kichuguu. Usikae karibu, watakukata, maana ni masilaha makubwa. Yatatokea Afrika Kusini kupanda hivi, watapitia Nairobi, watapitia bypass. Umekosa kule chini, nenda pale Ngaramtoni. Watapita hapo hivyo, wataenda hivyo, watapita Nairobi, watachanja mbuga hao Misri. Wataingia Harmagedoni, ni hapo mbele Misri, baada ya Misri. Mfalme wa kusini atakuwa ni Afrika, akina Kushi na wenzao. Hizo ni habari za kweli. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24:34 especially, anasemaje? Soma. Nataka uelewe, maana kuna mambo yanayoendelea. Na Tanzania tunaongea sana. Mimi naomba mnyamaze. Mimi naomba mnyamaze. Dini zote zimetokea Mashariki ya Kati, dini zote. Zote kabisa. Ni Uislamu pale, ni Ukristo pale. Baba yao ni Mungu, ni huyu mmoja. Magomvi yanayotokea, wale jamaa wawili wale jamaa wawili wana tarehe ya dunia. Lakini hasa mwenye tarehe ya dunia ni Israel. Soma inasemaje?
Sema amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote
Amin, amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata yote hayo niliyokuambia.
2166 kabla ya Yesu. Okay? Sasa hivi baada ya Yesu tumeishi miaka mingapi? 2023. Kwa hiyo jumlisha 2166 jumlisha 2023 miaka mingapi tangu wapewe hiyo nchi? Hilo ni taifa la Mungu ambalo ndio wanaobeba tarehe ya dunia. Sasa kama watu waliokoka tunafanyaje? Sisi tumeokoka. Sikiliza. Kukosea kwa wana wa Israeli ni kwa sababu wewe na mimi tuokoke, ili kwa njia ya yeye Yesu kukataliwa na Wayahudi ambaye alikuja kwa ajili yao, mataifa yapokee wokovu. Halo, mtikise jirani, mwambie unaelewa. Mtikise mwingine, mwambie yanakuelea haya. Kwa hiyo sisi ambao tumepata neema, ambao ni mzabibu mwitu, tumepewa kuokoka na kupitia Yesu Kristo. Wao hawajapewa kumuona Yesu, watamuona Yesu atakaporudi baada ya miaka 7 kanisa kunyakuliwa, ndipo watamkubali kwenye ile vita vya Harmagedoni, vita itakayokusanya dunia yote kupigana pale katikati Mashariki ya Kati. Watainuka watu na mataifa yote kupigana kumuua Mwisraeli, na wao wenyewe kwa wenyewe watapigana, na ndipo Yesu atakuja, na maandiko anasema ya kwamba atazima vile vita pamoja na watakatifu. Akija pamoja na watakatifu, Yesu atazima vile vita mwenyewe kwa kinywa chake, kwa neno la kinywa chake. Amen, amen. Ndipo sasa watafungua ile geti ambayo imefungwa. Ile geti ambayo imefungwa, mimi nimeiona, wataifungua watakapokuwa wamemkubali Yesu real. Maana yule Yesu feki, yule feki ambaye ni Kristo, watakuwa wamemjua sio, ndio vita vitaanza. Na watakayemuua yule ni wale manabii wawili watakaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watatabiri habari ya kufa kwake, na Yesu mwenyewe atashuka, atazima vile vita, na shetani atafungwa miaka 1000 gerezani. Na Yesu atatawala dunia pamoja na watakatifu wote, na wewe na mimi. Tawala miaka 1000 duniani. Unaweza ukapewa uwe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Natalia amecheka mpaka nikaona jina la mwisho. Naweza ukapewa Natalia mwanangu wa mkoa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mimi nakwambia kweli, au utapewa kuwa mkuu wa mkoa wa kule wapi? Nandra. Kinachonishangaza mpaka leo, pamoja na kama shetani atakuwa amefungwa, bado kuna watu watamkataa Yesu. Ujue wanadamu walivyo waovyo. Na injili itahubiriwa, bado watakataa Yesu. Baada ya miaka 1000 dunia hii tunayoishi itachanwa kama karatasi. Watu wote waliokufa tokea Adamu mpaka siku hiyo watafufuliwa, na hao wengine waliokuwa haki watakufa, watafufuka, na wote tutaonekana mbinguni. Ndio sasa wakati wa kwenda mbinguni, mbele ya kiti cha enzi cha Mungu mkuu. Maandiko yanasema ya kwamba sawa sawa na Mathayo 25 atakuwa anabagua mbuzi na kondoo. Kwenye kile kiti cha enzi atakaa Mungu, kulia kwa Mungu atakaa Yesu, kushoto kwa Mungu atakaa Shetani, na wewe utakuwa mbele kwa hukumu. Shetani atasoma mashtaka yote. Yesu, kama umeokoka, damu yake inapita, inasema huyu alishasamehewa, hadaiwi chochote. Ndio unaenda mbinguni, mwisho wa mambo yote. Wale wote ambao watajitetea wenyewe, ninakwambia unaenda kuzimu.
Na wengine wanacheza na ibilisi, hawajawahi kumuona. Shetani ni hatari. Atakuposi, ana pembe ngapi? Moja ni ndefu kuliko yote, iko hapo. Akikuposi na hiyo ya kwanza, anakuposi na ya pili, atatu anakutupa kuzimu. Amua leo kutengeneza maisha yako. Halo, Yesu asifiwe. Roho wa Mungu amenigusa kabisa nikuambie, ili uwe na uhakika ya mambo yanayoendelea. Wewe kama mtu unayempenda Mungu, simama kwenye jambo moja kubwa. Baba, ninakuomba sawa sawa na maandiko, mapenzi yako yatimizwe juu ya Mashariki ya Kati, mapenzi yako, ufalme wako, sawa sawa na maandiko. Namba mbili, sawa sawa na maandiko, walinde watu wako, umlinde Ibrahimu katika agano hilo, sawa sawa na maandiko, ukawazingire sawa sawa na Zaburi ya 125, kama vile Yerusalemu inavyozingirwa na milima, Mungu ukawazingire watoto wako. Basi usiongeze mengine. Ile ya kwanza unaombea wote, si ndio? Unafanyaje? Kuonyesha kwamba na wewe ni nani? Ni mataifa kama nani? Kama Mfilisti, Wafilisti, Wapalestina. Na wewe na sisi wote sisi ni mataifa. Na pale kuna watu waliokoka. Mungu mapenzi yake yatimizwe. Namba mbili, usiache kuombea chimbuko, kwa sababu nasema kwamba kwa kupitia Israel ndiyo tumepata Mwokozi. Amina, amina. Mwokozi hakutoka kwa Wamasai. Mwokozi ametoka wapi jamani? Mbona hamsemi? Ametoka wapi? Mbona hamsemi? Waoga hawa. Mwokozi ametoka wapi? Mwokozi ametoka kwa Wayahudi. Yesu alimwambia yule mama Msamaria kwenye kisima cha Yakobo, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Mama Msamaria anasema sisi na Wayahudi hatuchangamani. Kwa hiyo kila mtu aliyeko hapa, tengeneza mambo yako. Hii dunia na hata kila mtu, naona leo tuko kwenye runinga. Kila mtu unayenisikiliza, tengeneza mambo yako. Usije kusema hujasikia. Yesu anarudi. Nasema Yesu anarudi. Watu wote, wakubwa kwa wadogo, viongozi na wasio viongozi, wakubwa wa dini mbalimbali, vijana, wanaume kwa wanawake, Yesu anarudi. Alo, usije ukasema.